Mtazamaji wa Azam TV, bila shaka haujambo ukiwa unaendelea kufuatilia matangazo haya mubashara, na ni kukaribisha katika matangazo haya ambapo moja kwa moja tutaenda kuangazia uzinduzi wa uzi mpya wa matajiri wa Chamazi Azam FC, na uzinduzi huu utafanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza kabisa itakuwa ni hapa Tanzania bara, lakini awamu ya pili itakuwa ni visiwani Zanzibar. Lakini kwa sasa moja kwa moja naungana na mwenzangu Michael Johnson ambaye yupo na timu nzima ya Azam FC muda huu wakiwa bandarini hapa Zanzibar, na watafanya safari kuelekea Unguja kupitia Kilimanjaro 8 kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Unguja, na kutakuwa kuna tukio zima la uzinduzi ambalo litafanyika katika boti. Lakini kwa sasa Michael Johnson Nguli ukiwa bandarini hapa Dar es Salaam, ni leta kijiti hiki kwako.
Hicho ni kibegi ambacho kimebeba jezi mpya za Azam FC, na hiyo ni kuelekea uzinduzi wa jezi mpya za Azam FC. Kama unaweza kuona pia hii ni boti ambako wanapanda wanakwenda kuzindua kule Zanzibar. Kibegi kimesheheni, na nini ambacho kimo humo ndani, bila shaka baada ya muda si mrefu utaona nini ambacho kimesheheni. Na hii ni boti ya Kilimanjaro, hii ni safari kuelekea Zanzibar ambako uzinduzi mwingine pia utaenda kufanyika kule, na kama unaweza kuona pia kibegi ambacho kimebeba jezi mpya, jezi ambazo zitatumika msimu mpya wa 2024/25 katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika mashindano mbalimbali. Kama unaweza kuona pia hapa ni ndani ya boti. Kama unaweza kuona pia mzigo mpya kabisa, jezi mpya kabisa msimu wa 2024/25 zinazinduliwa hapa kama unaweza kuona pia hiyo ni ndani ya boti na boti ya Kilimanjaro kama unaweza kuona pia. Huyo ni afisa masoko wa Azam FC Tunga Ally. Bila shaka msimu ujao wale wapenzi na mashabiki wa Azam FC watashuhudia jezi mpya kabisa kutokana na uzi mpya. Unafananaje? Bila shaka baada ya muda si mrefu utauona hapo unafananaje, utauona muda si mrefu unafanyika. Unaweza kuona pia. Tutaongea na Tunga atuambie jezi mpya
No.
atatuambia pia Tunga jezi mpya nini ambacho kiko tofauti zaidi, na kama vile unaweza kuona bana. Tunga, mambo vipi kwanza?
Mambo yanaje
Shwari kabisa bana. Tuambie kwanza, Azam FC wanatimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwa klabu.
20 kabisa.
Jezi zinaakisi miaka 20 au kuna kipi kipya?
Kabisa kabisa. Tulikuja na mtoko wa taifa, tukaja na mtoko wa bara la Afrika, sasa tunakwenda mtoko wa dunia. Hii inamaanisha jinsi gani tunaendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Tuambie fans wa klabu ya Azam FC leo ile jezi yao pendwa kabisa inakwenda kuzinduliwa tena ndani ya Kilimanjaro 8. Ukiangalia mandhari ya Dar es Salaam nadhani boti unaona inaanza kuondoka hapa. Ukiangalia huku unaona Rotana, ukiona huku unaona kanisa lile Katoliki. Hii inamaanisha gani? Kwamba ile dhamira yetu ya kuzindua jezi ya klabu ya Azam FC ndio inaenda kuonekana. Ukiona bichi bora kabisa, ule uchumi wa blue ule ndio unaenda kuonekana. Lakini kubwa zaidi tuambie fans wa klabu ya Azam FC, kwa maana leo tutazindua jezi za klabu ya Azam FC na tutazindulia kule ndani kule katika VVIP. Lakini ukiangalia ile unaona mandhari ya Costa hii, kwamba ile bandari salama hiyo inaenda kuonekana. Lakini kubwa zaidi ni watu waangalie tu waone jinsi gani jezi ilivyokuwa bora, jinsi gani jezi yenye viwango vya hali ya juu, kwa sababu unapozungumzia mtoko wa taifa inamaanisha mtoko wa bara Afrika, mtoko wa ulimwengu, inamaanisha ni kitu kilichokuwa bora kabisa. Kwa hiyo tuwaambie tu tunakwenda ndani kule VVIP kwenda kuzindua jezi za klabu ya Azam FC. Kwa hiyo tuwaambie tu wakae mkao kula, kitu si hatari kabisa. Sisi siku zote tunatengeneza vitu vya bora kama slogan yetu ambayo inavyosema timu bora bidhaa bora. Yani wahakikishie tu wa Tanzania jezi zitafika mikoa yote, na hii sio mchezo. Tukisema hatari zaidi tunamaanisha ni hatari zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii watu wakae mkao kula, tunakwenda VVIP kwenda kufungua au kwenda rasmi kabisa kuzindua jezi za klabu ya Azam FC, jezi zenye ubora wa hali ya juu, jezi ambazo ukifua na maji yoyote ile, iwe ya chumvi, Iwe ya kawaida, iwe ya wapi, zinakuwa na ubora. Lakini pia jezi ambazo ukifua hazichujuki, unaweza ukatumia zaidi ya miaka 10 mpaka 15. Kuna jezi ambao watoto walizaliwa ile mwaka 2010 tulipoanzisha klabu 2003, umeona 2004 tulipoanzisha klabu, kuna watu watoto waliozaliwa mpaka leo wana jezi takriban miaka 20. Hii inamaanisha nini? Ni tu katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tuingie ndani tuweze kufungua rasmi kabisa jezi za klabu ya Azam FC. Kwa hiyo angalia tu mandhari ilivyokuwa bora haya, na jezi inazinduliwa sehemu ambayo ilikuwa bora. Boti bora ni Kilimanjaro 8 ambayo iko katika quality ya hali ya juu. Na sisi tukaona pia mojawapo ya kupromote wadhamini wa ndani ni bora tukazindulia kwenye kiboti cha Kilimanjaro 8.
Lakini Tunga, kuna jezi zimekuwa za labda kuongeza tu, kuna jezi za watoto, labda pengine kuna jezi ambazo zitakuwa maalum kwa ajili ya wanawake kwenye mtindo wa utengenezaji wa jezi, unaweza kutuambia kidogo?
Kabisa kabisa hilo tumelizingatia kwa sababu unajua kusema timu bora bidhaa bora, wateja wako wengi. Kuna wateja watoto, tumezingatia jezi za watoto. Kuna wateja ambao wana miili mikubwa tumezingatia. Sasa hivi mpaka kuna 7XL. Lakini pia wakina mama, kuna watu ambao wanahitaji jezi ambao zina muonekano wa kina mama, nazo zipo. Lengo la kumfikia kila mteja, yani tumejipanga kuhakikisha ukiona mpaka tunafikia 5XL 7XL inamaanisha nini? Kila aina ya mtu tunataka tumpate, kwa sababu moja ya faida ya biashara kuangalia mteja anataka nini, na sisi tumezingatia. Na this time around kama mmeona tumeleta paka viatu vya klabu ya Azam FC. Lengo tu la kumfanya shabiki akiwa uwanjani avae vitu vyote vya klabu ya Azam FC. Unaweza ukatembea na bendera ya klabu ya Azam FC, lakini unaweza ukavaa vitu vyote vile vinaonyesha bendera ya klabu ya Azam FC. Kwa hiyo tumewajali watu wote.
Kwa nini Zanzibar? Kwa nini Unguja na si sehemu nyingine? Azam FC tumezoea wamezindua jezi yao, labda pengine mara nyingi inakuwa Dar es Salaam, mara nyingi imekuwa hivyo, lakini leo tunaona tunazindua Dar es Salaam tena ndani ya boti bora kabisa, lakini pia tunakwenda kuzindua kule Zanzibar. Kwa nini Zanzibar na si sehemu nyingine?
Unajua slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Tulianza na mtoko wa kitaifa, tukaja na mtoko wa bara Afrika, sasa tunakuja na mtoko wa dunia. Hii inamaanisha nini? Sasa uzinduzi utakuwa unabadilika, kwa sababu ukisema mtoko wa taifa bara Afrika wa ulimwengu inamaanisha lazima uanzie Dar es Salaam, lakini ukitoka Dar es Salaam lazima uje Zanzibar. Ukitoka Zanzibar sasa unakwenda sasa, tunamaliza kitaifa, tunakwenda kiafrika msimu ujao, afu tunakwenda kwa ulimwengu. Kwa hiyo ni strategically, ni kimasoko katika kuhakikisha kuwafikia watu wote, kwa sababu tumeona fans wengi wa klabu ya Azam FC nao wamejitokeza sana Zanzibar. Tukaona sio tu lazima iwe Dar es Salaam, tufanye uzinduzi mara mbili. Tunafanya uzinduzi hapa, lakini pia tunakwenda kufanya uzinduzi Zanzibar majira ya saa 9, na mgeni rasmi atakuwa waziri wa utamaduni wa Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Mwita, ndio atakuwa mgeni rasmi kabisa. Kwa hiyo hizi ni lashalasha, tunaelekea visiwani. Lengo tu ni kuwafikia wateja wote, na nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC hawatojutia. Hiki kitu sio mchezo, ni kitu bora kabisa, kimejenga quality hali ya juu, ubora wa hali ya juu, stretching za hali ya juu, kitambaa cha hali ya juu. Sisi kwa kweli bwana, hatuna vitambaa ambavyo vya kubabatisha. Sisi kitambaa kinatengenezwa from the scratch, kwa maana kinatengenezwa kuanzia mwanzo, yani hatuendi sokoni kwenda kununua kitambaa. No, tunatengeneza kitambaa wenyewe. Kwa hiyo mtaenda kuona kwamba kuna video moja ambayo inaonyesha kitambaa kilivyoanzia mwanzo mpaka jezi inakamilika. Hii inamaanisha nini? Tunamjali Mtanzania. Na tutumie fursa hii pia tuwashukuru fans wa klabu ya Azam FC walituunga mkono 2023 24, na tunaomba sasa hii 2025 watu 2024 25 watuunge mkono, kwa sababu hii kitu sio mchezo hii. Hii bwana Mike, hii ukivaa hii kitu huwezi kujutia, na thamani ya hela yao inaenda kuonekana, kwa sababu moja ya kitu kiwe bora inaonyesha kiwe katika quality yao. Lakini kubwa zaidi pia tushukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira salama kabisa ya kutufanya sisi vilabu tuweze kuenjoy kipindi hiki. Bado tunadeka bwana, nani kama mama, kwa sababu yale anayofanya ndio yamekuwa chachu ya sababu ya sisi pia kufanya uwekezaji zaidi kubwa. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Dr. Hassan Mwinyi kwa sababu naye pia ana mchango mkubwa, ndio maana tunakwenda kule. Ile uchumi wa blue ndio huu, ukiona kule bahari ndio blue blue yenyewe hii, na pia sisi tuna jezi ya blue, kwa tunaanganisha uchumi wa blue na tuna blue, na tunakwenda Zanzibar pia kuhakikisha hiki kinakwenda kutokea. Lakini la mwisho tuwashukuru TFF, bodi ya ligi, Wamekuwa walezi wetu katika kuhakikisha ukiona mpira una ushindani hivi inamaanisha kuna walezi ambao wamesababisha hili. Lakini mwisho tusubiri tumshukuru Waziri Dr. Ndumbaro kwa sababu moja ya sababu ya sisi kuwa hapa ni wao. Lakini waambie tu fans wa klabu ya Azam FC, hii ni hatari zaidi, kitu kimekuwa bora zaidi. Sipati picha yule mshairi wetu akisema hatari zaidi, tunamaanisha ni hatari zaidi. Hebu angalia, waonyeshe watazamaji waone kwamba bahari ilivyokuwa bora kabisa, na jezi yetu ya bluu itakuwepo. Mlingano huo huo unaona wa bahari, umeona. Tukisema unafua kwa maji yote, ndio maana tuko hapa. Utafua kwa maji ya chumvi, ukisema hata tujaribu leo tujaribu. Lakini kubwa tukiangalia stretching zake, molding yake, mchanganyiko wa kala, matangazo yanamfanya mtu aweze kushawishika. Tukisema mtoko wa dunia ni mtoko wa dunia. Kwa niwaambie tu kwamba tuingie ndani ili tukaanze zoezi letu la kuzindua jezi bora ya klabu ya Azam FC.
Asante sana. Na kama ulivyosikia kwa Tunga, pia tuingie ndani kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi bora za Azam FC msimu 2024/25. Bila shaka tunakwenda sasa eneo la tukio.
Kabisa. So hebu angalia aina ya begi kwanza.
Unaweza kuona pia begi moja kati ya begi moja kati ya begi moja.
Aina ya begi kwanza. Hebu angalia begi. Hii begi ina viungo, hii begi ina quality ya hali ya juu kabisa. Sisi tunatengeneza, unaona begi ina brand yetu hapa ya Azam. Ukiangalia nyuma hapa kuna logo ya klabu ya Azam FC ambayo inaonyesha kabisa ile logo yetu 2004 Azam Football Club, Dar es Salaam, bwana Chamazi Complex. Ukiangalia tu hii begi inakupa taswira ya kitu ambacho kilichokuwa ndani. Na ukiangalia nyuma huko unaona bahari, inamaanisha kuna kitu cha blue ndani humo. Mengine mtaenda kuyaona, lakini kubwa zaidi tunahitaji kwamba kuona kitu kilichokuwa bora kinaenda kutokea. Na kubwa zaidi bwana, tusiweke mambo mengi, twende ndani ukaone habari ya mjini.
Kuna mtu unaona watu kama wananong'onezana kwa bwana, vipi bwana, hawezi kutoa hata moja basi tuioneone kabla hata tujafika Zanzibar.
Unajua bwana, si kuna zile class bora eh? Kuna business class, kuna loyal, kuna VVIP. Sasa quality ya jezi yetu hii, ngoja tukaingie pale VVIP class pale ili tukaiendane na hadhi yetu. Tukisema timu bora bisa bora, ndio inaenda kuonekana. Nikuhakikishie brother, hii hatujabahatisha. Hiki ni kitu bora chenye ubora wa hali ya juu. Tukiingia ndani huko utakiona quality, ubora. Sisi hatuna jezi ambayo inafubaa. Kama mtu alinunua jezi ya klabu ya Azam FC aliyeuziwa na idara yetu ya masoko, hakuna kufubaa. Mtoto wa miaka 20 ameonyesha juzi mtoto jezi ile ameweka historia, iko vile vile. Hii inamaanisha nini? Slogan yetu timu bora bidhaa bora, tunapenda kuwaambia ubora uko hali ya juu. Na tuwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC, tunakwenda klabu bingwa. Klabu bingwa lazima uende na vitu vya klabu bingwa. Hii ni hatari zaidi. Mshairi wetu utamuona akielezea ubora wa jezi, ni kitu kilichokuwa bora cha hali ya juu sana. Kwa tuingie ndani ili watu waone. Ona boti ilivyo kwenye speed, boti bora kabisa, jezi bora kabisa imezinduliwa. Hii inamaanisha nini? Kila kitu ni bora, ni bora, ni bora, na tutaendelea kuwekeza kwa ajili watu wapate bora. Sasa hivi kila unapopita Mtanzania amevaa jezi za klabu ya Azam FC. Hii inamaanisha nini? Kwa sababu tunajali ubora na Watanzania wanahitaji ubora.
Asante sana.
Asante.
Tunga huyo anakuambia twende ndani, twende tukaangalie kitu bora kabisa. Kama unaweza kuona pia tunaenda kwenda ndani kuanza kuangalia pia moja kati ya na tayari tuko ndani ya boti, na kama unaweza kuona pia hapa ni boti ya Kilimanjaro 8 ambayo iko safarini kuelekea kule Zanzibar. Yuko Tunga hapa pia. Tunga, mzigo uko wapi sasa?
Na mzee umeniuliza jambo la mzigo, jambo kubwa kabisa. Ukiangalia hapa kuna brand yetu ya Azam. Hii inamaanisha Azam Football Club ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Kwa tuko ndani bana, lakini leo tuko hapa VVIP hapa katika kuhakikisha kwamba tunazindua jezi bora za klabu ya Azam FC. Lakini niko na wadau ambao tumeambatana. Unajua timu yetu imekuwa, kwa lazima tuwe na watu wengi zaidi kuhakikisha kwamba tunazindua jezi zetu bora kabisa. Lakini kubwa zaidi, jezi zetu zinazinduliwa kwenye Kilimanjaro 8, boti bora kabisa ambayo ni ya kisasa zaidi. Nadhani ukiangalia boti ambazo ziko katika ubora wa hali ya juu katika Afrika, hii ni mojawapo pia. Lakini kubwa zaidi ni siku ya leo ambayo tuliitangaza sana na watu wana kiu sana kabisa. Sisi tukaamua jezi yetu bora kabisa tuzindue sehemu mbili, kwa maana Dar es Salaam. Ukiangalia sasa hivi huku unaona kwamba tunaelekea Zanzibar, bado hatujafika Zanzibar, tuko katikati ya Dar es Salaam. Lengo ni kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC waweze kutembea kifua mbele. Tumeona na sisi sasa tunaingia sokoni Kuendana na slogan yetu ambayo ni timu bora bidhaa bora.
Kibegi kiko wapi? Kibegi. Watu wanataka jezi. Kibegi kiko wapi? Tunga, tuambie kibegi kiko wapi? Watu wanataka kuona mzigo unafananaje.
Naona mzee unacheza mule ule. Nilipita kidogo nionyeshe utalii wa ndani wa boti yetu. Unajua Azam Football Club tunasema utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC. Nadhani sisi ndio klabu ambao tuna uwanja. Sisi ndio klabu ambao tuna pichi bora. Kila kitu kimekuwa bora. Lakini sasa tukasema pia tupite hapa muone ili mkaone kile kibegi. Kibegi bwana kiko kwa nahodha bwana. Kwa hiyo tuanze movement za kwenda kwa nahodha.
Kwenda kiko mbele kabisa.
Kiko mbele kabisa.
Kipo jikoni.
Kiko mbele. Sisi jezi yetu si itakuwa bora. Kwa lazima ikae mbele, umeona? Na sisi tulianza na mtoko wa taifa, tukaja mtoko wa bara Afrika. Sasa tunaenda mtoko wa ulimwengu. Kwa mtoko wa ulimwengu bwana uko juu ya dunia kule. Kwa lazima uwe mbele kule. Yaani uwe unaakisi Zanzibar na Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini tuwaambie, tukisema slogan yetu timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi. Mtoko wa dunia ni hatari zaidi.
Tunga tukaone mzigo. Okay.
Lakini tembea vizuri bwana, si unajua sehemu iko salama zaidi sana. Ujisikie uko nyumbani bwana. Mike, ushawahi kupanda hii boti bwana?
Mimi nimepanda lakini nikipanda huku naona ni sawa na aliyepanda ndege.
Utafaulu. Umeona?
Tofauti tu sehemu moja.
Yeah.
Lakini mazingira ni yale yale.
Kabisa. Naona unauliza sana habari ya kibegi. Bwana, hii sio mchezo unajua. Hii ni hatari bwana. Yaani sikuficha. Jezi imekuwa katika ubora wa hali ya juu kabisa. Yaani ukivaa hata ukienda kwenye harusi, hata ukitaka kwenda kumkopa mtu, ile jezi yetu ipo katika ubora wa hali ya juu. Ujue ukiwa mtanashati pia ukienda kukopa pia unapewa pia. Na hata pia unaweza ukaenda kuombea mke kabisa. Ukiona kule, unaona kule, mchukulia kidogo, mtu onyesha kule. Umeona eh? Sisi ndo klabu ya kwanza pia kuzindua jezi zikiwa katika mabegi bora. Na sisi sio begi moja tu. Sisi tuna mabegi mengi. Umeona eh? Wewe angalia ile kosheni. Kwa maana sisi sio jezi tu, tuna vitu vingi. Lengo ni kuendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Na angalia tu kwamba tunapozungumza mtoko wa dunia inamaanisha kwamba tumekuja huku kwa captain huku. Unajua kwa captain huku mzee, sio kila mtu anaingia huku unajua eh? Mpaka upate ile gate pass. Sasa jezi yetu captain kaiona yenye ubora, kasema bana, hii inatakiwa ikae mbele, iakisi dunia, iakisi Zanzibar. Hii inamaanisha nini? Ni kitu ambacho kilichokuwa bora. Kwa bwana, hebu tutembee kidogo ukaone mambo yalivyo. Lakini ukiangalia pembeni huku, sitaona wazee wako vizuri kabisa. Umeona? Yaani sio mchezo hii mzee hii. Umeona eh? Sisi tunatengeneza jezi kuanzia mwanzo. Sisi hatununui vitambaa.
Bwana, twende sasa tukaone mzigo wenyewe. Mzigo wa maana kweli kweli kwa mujibu wa Tunga. Tunaenda kuona sasa. Haya ndio mabegi ambayo yamebeba jezi mpya ya Azam FC kwa msimu wa 2024/25. Tunga, hebu tuonyeshe mzigo kwanza bwana.
Yeah. Bwana, kabla sijaonyesha bwana kidogo bwana, hebu chungulia kidogo kwanza. Hebu angalia view kwanza bwana. Hebu angalia view kwanza. Hebu angalia makapteni wetu walivyokuwa katika ubora wale. Hebu chungulia kidogo bwana. Hebu angalia kidogo kwanza. Watu wasikimbie kwenye jezi kwanza. Waangalie kwanza jezi inafunguliwa sehemu gani bwana. Umeona eh? Angalie, umeona eh? Umeona? Alafu tunaposema dunia, angalia zile ramani zile. Tukizungumzia dunia ndio ile, unaona zile ramani zile. Hiyo ndio dunia yenyewe, umeona eh? Kwa dunia lazima iende sehemu sahihi kabisa. Lakini ukiangalia kule, umeona eh? Tunakwenda tunazindua hapa, then tunakwenda Zanzibar. Na ukiangalia hii blue hii blue tuna jezi ya blue ya klabu ya Azam FC. Ndio maana tuko hapa. Nisiwachoshe bwana. Ngoja tu tukachungulie kidogo kidogo. Tukaangalia, bwana naona kama twiga yule. Sasa hapo bado tumefika. Sisi kwanza slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Jezi yetu inazinduliwa kwenye sehemu bora kwa sababu ni jezi bora. Na mtoko wa dunia ni mtoko ambao unaweza ukaenda nao popote. Ndio maana tumechagua sehemu hii sahihi kabisa. Na tuwaambie tu Wazanzibari tunakuja saa 9 kamili Michezani Mall, gorofa ya pili, Azam Ice Cream Center. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Tabia Mwita, ndio waziri wa michezo wa Zanzibar, ndio anakwenda kufungua jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC. Naongea hivi kwa msisitizo kwa maana tuna kitu bora. Sisi tunasema kabisa tunaanzia mwanzo kutengeneza jezi. Sisi hatununui vitambaa ukatia logo. Sisi tunatengeneza jezi kuanzia mwanzo. Ukiangalia hapa unaona Azam.
Azam hii ndio brand yetu ambayo imebeba makampuni yote. Umeona? Ukisema Azam Ice Cream, ukisema Azam Biscuit, Azam Football Club. Lakini ukiangalia hapa, umeona eh? Unaona www.bakhresa.com. Hii inamaanisha nini? Kwamba ile ndani ipo ndani huku hii kitu. Umeona eh? Lakini ukiangalia nyingine hiyo nayo ni azambaharesa.com. Hebu ageuzie nyuma kwanza kidogo kwanza waone nyuma nako kuna nini bwana. Maana kabla hatujaingia ndani kwanza, umeona eh? Umeona eh? Ni Azam Football Club. Umeona eh? Ni klabu yetu imeanzishwa 2004 na tunasherehekea miaka 20. Na ukiangalia chini hapa utaona www.azamfc.co.tz. Tuna website bora kabisa miongoni mwa vilabu barani Afrika. Klabu ya Azam FC inaweza ikawa ni mojawapo pia ya klabu ambayo ina website bora kabisa. Ni Swaji Mowondo. Sasa tunakwenda kufungua hii begi yetu. Begi si umeiona Mike bwana? Mike tupe hongera bwana hata kwenye begi bwana.
Begi lipo.
Eh?
Begi lipo.
Unataka uone mengineo yamo?
Begi lipo, begi lipo.
Sasa tunakwenda kufungua jezi ya klabu ya Azam FC.
Bana, fungua mzigo bwana.
Tunafungua, umeona eh? Kidogo kidogo Mike. Umeona eh? Tunaanza na moja moja bwana. Mike umeona kwanza umeona kwanza jezi iko kwenye packaging ya hali ya juu kabisa. Umeona eh? Lakini sio packaging inaonyesha, yani mteja kwanza ataona logo ya klabu ya Azam FC, kumaanisha hiki kilichokuwepo humu ni kitu cha klabu ya Azam FC. Lakini kuna inaonyesha size large. Hebu tufungue kwanza ndani uone kwanza ule ubora. Umeona? Hii ni third kit, jezi bora ya klabu ya Azam FC. Sio bana, ukifungua kidogo kuna vitu vinatoka kidogo. Hii inamaanisha kwamba ni ubora wa hali ya juu. Lakini hii hapa unaoiona ni jezi chaguo la tatu la klabu ya Azam FC. Ukiangalia ni jezi nyeusi ambayo ina mchanganyiko wa kala uliokuwa mzuri, una matangazo yetu ya kibiashara. Kama mnavyojua, Azam Football Club ni klabu ambayo ina wadhamini wake wa ndani. Ukiangalia hapa maji yetu ya uhai, maji pendwa kabisa ambayo yako sehemu nyingi, lakini ukigeuka nyuma huku utaona kuna Azam Pesa. Umeona ndugu zetu hawa ni wadhamini wetu wa ndani, lakini ukienda chini kuna Azam Football Club. Tukienda chini unakwenda Azam TV. Umeona hawa ndio wadhamini wetu na hii jezi yetu iko bora. Ukiangalia humu utaona Azam Azam, inamaanisha ni ubora wa jezi yetu. Lakini pia ukiangalia hii jezi, umeona hii jezi mchanganyiko wake wa kala uko vizuri, muonekano wake wa kitambaa kiko vizuri, na hata ukiangalia stitching zake ziko vizuri. Hii ni jezi yetu chaguo la tatu. Tunakwenda jezi yetu ya chaguo la pili. Jezi ya chaguo la pili ya klabu ya Azam FC. Ukiangalia hapa ni jezi ya blue. Tuliposema uchumi, tulisema nini? Uchumi wa blue, na tuko ndani ya bahari. Tukasema tusiweke jezi lakini pia iendane na bahari. Kwa ndio maana tunasema uchumi wa blue na jezi ya blue, na tunakwenda Zanzibar. Umeona eh? Hii ni jezi bora kabisa. Ukiangalia blue yake ni blue ambayo inamkonvinsi Mtanzania, na sio tu Mtanzania, mtu yoyote ambaye yuko ulimwengu huu kuweza kuvaa. Sasa tuifungue hii jezi yetu uione. Umeona? Tukisema timu bora bidhaa bora bwana, sisi hatubahatishi. Umeona jezi yetu bwana, sisi bwana huwa zina, ili kuepuka vumbi ndio maana kuna kaa katika vifuniko kama hivi. Sisi hatuuzi jezi mteja akifika mara imefika nyumbani na jasho. Umeona eh? Sasa ukiangalia jezi hapa unaona paka kama karatasi yanaanguka, inamaanisha hata gari mpya kule kuna malailoni. Sisi kwenye jezi yetu kuna makaratasi. Hii inamaanisha nini? Ubora wa hali ya juu. Sasa hebu angalia huu uchumi wa blue na hii jezi ya blue unakosaje Mtanzania? Umeona eh? Jezi ni bora kabisa, ukiangalia maua yake yako katika ubora wa hali ya juu kabisa. Ni jezi yetu ya chaguo la pili. Umeona eh? Kwa hiyo hapa tuna nyeusi, tuna blue, umeona eh? Kamata mwenyekiti bwana. Umeona eh? Lakini pia tuna jezi yetu ya mwisho, jezi yetu ya nyumbani ya klabu ya Azam FC. Najua mnajua maji ya uhai yale ni maji meupe. Hakuna maji barani Afrika kama maji ya uhai, ni maji meupe.
Hii inamwakilisha Uhai Drinking Water, kwa maana ni jezi ambayo ya kwanza ambayo first kit ya klabu ya Azam FC. Ukiangalia tu ubora wake ni ubora uliokuwa juu, ukiangalia matilio yake yako katika quality ya hali ya juu. Yani hata ikisema hapa boti bwana isimamishwe imechafuka, ukifua na maji hayo inapendeza zaidi. Ni jezi ambayo ukiifua, dunia imebadilika sasa hivi, watu wanafua kwenye mashine tena zina ubora wa hali ya juu. Jezi yetu bwana, ukifua kwenye mashine iko vizuri. Kwa hili ni chaguo la kwanza la jezi ya klabu ya Azam FC. Wadhamini wetu kama mlivyoona, kuna Uhai Drinking Water ambaye ndio amebeba jezi hii, lakini ukimwangalia huku unaona kuna Azam Pesa, lakini chini kuna Azam TV. Sisi jezi yetu bwana, hatuweki matangazo mengi ambayo yanamfanya mteja kutopenda jezi, yani matangazo ambayo yanakuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa hapa unaoziona hizi ni jezi za aina tatu, kwa maana mimi nimeshika first kit, second kit ni hii hapa ya blue na jezi nyeusi. Niwaambie tu fans wa club ya Azam FC, jezi zetu hizi zimekuwa katika ubora wa hali ya juu. Vitambaa vyake tunaanza kutengeneza tangia mwanzo, yani tunatengeneza design, tunatengeneza idea, alafu tunaanza kutengeneza. Sisi hatuendi Ulaya, hatuendi China kwenda kununua vitambaa kuweka logo. Sisi tunakwenda kutengeneza kitu kilichokuwa bora kabisa kuanzia chini. Nadhani mtaona kuna video zitapita zikionyesha jezi inapoanza kutengeneza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii inamaanisha nini? Sisi hatubandiki logo, sisi tunatengeneza jezi. Jezi bora za klabu ya Azam FC, hizi ndio jezi za msimu wa 2024/25. Lakini ngoja kidogo tuonyeshe kitu, kuna baadhi ya vitu vipo bwana.
Bwana, kwanza kabla tujaendelea, kwanza bei zake zinapatikana wapi?
Yeah. Swali zuri sana. Msimu huu pia tumekuja na bei za jumla na rejareja ili kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC wale ambao watanunua kwa retailer watakuwa na bei yao, na wale ambao watanunua kwa wholesaler watakuwa na bei yao, ili waweze kujua bei, tunamalizia uzinduzi wetu ambao utafanyika saa 9 alasiri pale Michezani Mall. Pale wataona bei za jezi zimewekwa hadharani. Waangalie tu mitandao yetu ya kijamii, waangalie kipindi chetu ambacho kinarushwa na Azam TV Show, Azam TV ambayo kinaitwa Azam TV Show, lakini pia waangalie blog zetu mbalimbali, wataweza kuona mawakala wetu na bei zitakuwa leo rasmi kabisa, ili mtoko ule wa dunia uweze kuwafikia walimwengu wote. Lakini kubwa zaidi tuwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC, jezi leo zimezinduliwa na taratibu zinafanyika kuanzia mchana. Jezi za klabu ya Azam FC zitaanza kupatikana. Tuwaambie tu wafanya biashara, mawajeti wetu, mawakala wetu, mzigo uko wa kutosha. Mzigo kama mlivyoona tulivyokuwa tunarusha matangazo yetu, mliona kwamba container imeingia, ina mzigo wa kutosha kuweza kuwamudu fans wote wa klabu ya Azam FC na wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru wana Azam FC na Watanzania kiujumla kwa kuweza kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC. Hii ni jezi ambayo kwa kweli unaweza ukapewa mke. Hii ni jezi ambayo hata ukienda kukopa madeni unaweza tukasamehewa. Ni kubwa zaidi tuwaambie fans wa klabu ya Azam FC watuunge mkono katika hiki kitu. Lakini la mwisho nitumie fursa hii, this time around, wale wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC, safari hii tunaanzia msako kuanzia kule ambapo mzigo unapoanzia. Lengo ni kufanya biashara, lengo kufanya vilabu viweze kwenda mbele, kwa sababu kama mnavyoona leo wakina Jibril Sila wako katika klabu ya Azam FC, kuna wakina Faisal Toto wako wakina klabu ya Azam FC, kuna Akamiko. Hii inamaanisha nini? Ni investment ambayo inafanyika. Return yake moja ya return kuondoa sponsor, pia kuuza nembo ya klabu. Kwa hiyo tuwaambie tu wale ambao wanakaaga mkao wa kula wa kuchakachua jezi ya klabu ya Azam FC, safari hii tutakuwa wakali zaidi. Tunasisitiza tutakuwa wakali zaidi. Hatutohitaji kuona jezi fake ya klabu ya Azam FC inakuwa sokoni.
Naam, ni Tunga Ally huyo afisa masoko wa Azam FC, na kama ulivyoweza kuona pia hapa ni ndani ya boti ya Kilimanjaro 8, Kilimanjaro 8, boti ya maana kweli kweli, boti imeenda shule.
Boti unaweza ukahisi uko kwenye ndege, kumbe uko kwenye boti. Mazingira mazuri, boti ya maana kabisa kama nilivyosema awali. Lakini kama unaweza kuona pia zile ndo jezi ambazo zimezinduliwa hapa muda si mrefu na Tunga Ally. Unaweza kuona pia jezi mpya kabisa ambazo zitatumika na klabu ya Azam FC msimu mpya wa 2024/25. Na nikumbushe kwamba Azam FC msimu huu, msimu ujao watashiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, barani Afrika ya kumradhi. Unaweza kuona pia nimetoka kidogo neno barani Ulaya kwa sababu jezi zimekaa kiulaya Ulaya hivi. Ndio maana nikajikuta nataja Ulaya. Unaweza kuona pia jezi, unaweza kuona hii jezi ya nyumbani, hii ndio jezi ya nyumbani kwa maana ya chaguo la kwanza la timu, lakini hii ni jezi ambayo ni chaguo la tatu ama third kit kwa wale ambao kidogo Kiswahili kimekuwa changamoto, lakini hii ni third kit, lakini hii ni chaguo la pili kama unaweza kuona pia moja kati ya jezi unachagua tu mwenyewe. Ukitaka kuwa nazo zote unaruhusiwa, unaweza ukanunua, lakini kati ya hizi najua kuna moja ambayo itakuwa imekupendeza zaidi. Mimi binafsi nimezipenda zote. Mimi binafsi nimezipenda zote na nikuhakikishie tu nitakuwa nazo zote, jezi zote tatu. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia utachagua utakuwa nazo zote au itakuwa, lakini moja kati ya jezi bora kabisa za timu msimu huu ni jezi hii mpya kabisa ambayo imetambulishwa hapa katika boti ya Kilimanjaro 8. Na nikwambie tu hapa tuko baharini, tunaenda Zanzibar. Zanzibar ambako uzinduzi utafanyika baadaye saa 9 kwa upande wa Zanzibar pale Michenzani Mall, na tukio hili litakujia moja kwa moja kupitia Azam Sports.
Tumetoka kuungana na mwenzetu Michael Johnson ambaye alikuwa katika boti ya Kilimanjaro 8, wako njiani kuelekea Unguja kwa ajili ya kuweza sasa kwenda katika uzinduzi wa pili wa uzi huo wa Azam FC pale Michenzani Mall, na atakayekuwa mgeni rasmi kama ambavyo unaweza kuona hapa ni Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Mwamnyanyi, umeweza kuona uzi ulivyozinduliwa. Naweza nikasema aliwaita matajiri wa Chamazi hakukosea, kwa sababu hata uzi wenyewe umeweza kuona ni wa kitajiri kweli kweli.
Nilipokuwa na mwangalia Tunga anachelewesha kuweza kufungua yale mabegi, nikataka kujua nini hasa kiko ndani. Lakini baada ya kufungua tu jezi ya kwanza alitoa ilikuwa ni nyeusi.
Ukasema nitanunua ile.
Not nitanunua.
Ilivyokuja ya pili, ya tatu, zote ukasema nitanunua.
Akili baada ya yote kutokea nikaona inawezekana hiyo shehena walioleta isitoshe. Unajua akida jezi ni mawasiliano, eh? Yaani unapovaa jezi ya timu lazima iwasilishe, izungumze na wewe juu ya club imebeba kitu gani. Hii jezi ya Azam FC imebeba mawasiliano. Jezi ni designing kwa maana ya mpangilio wa rangi umekaaje. Azam FC safari wamepangilia kweli rangi. Yaani unaona hakuna, sio unavurugika kwenye rangi. Unaona kila rangi imekaa kwenye eneo lake. Lakini ukiangalia jezi hii pia texture, ile kile kitambaa, ule mguso. Unajua unaweza ukawa na nguo unayovaa kuweza kutumia kucheza mpira, lakini ukawa na jezi ya mpira. Unaona aliye design anaelewa nini maana ya jezi ya mpira wa miguu inapaswa kuwa. Alafu nakuja kwenye durability kwa maana ya ule udumu, hali ya kudumu, unaiangalia kwenye eneo gani? Kwenye kitambaa. Muonekano wa picture unakuonyesha kwamba hiki ni kitambaa ambacho kinaweza kuwa na ubora mkubwa. Mimi nimevurugwa. Binafsi nimevurugwa na nikiangalia itanisumbua, lakini najua tayari na deni ya jezi nyeupe.
Na mimi kwa upande wangu sijajua, lakini naweza kupata mashaka na kusema kwamba inabidi niangalie namna kupata zote tatu. Yes, Michael Johnson Ngule kama umeweza kumsikia pale amekwambia yeye atazipata, na ninavyozungumza hivi unakuta tayari jezi zote anazo.
Nimezua ugomvi.
Umezua ugomvi.
Huko ninakoelekea baada ya hapa kuna ugomvi.
Yeah.
Naam, yalikuwa ni matangazo mubashara hayo kuangazia kile ambacho kimefanywa na matajiri wa Chamazi Azam FC katika uzinduzi wa uzi wao mpya utakaotumika katika msimu wa 2024/25, na uzinduzi huo umefanyika katika boti ya Kilimanjaro 8 wakiwa wanaelekea Unguja kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja. Lakini saa 9 kamili kutakuwa na uzinduzi mwingine kule Zanzibar, ambapo miongoni mwa wale walioyapanga ni pamoja na kufanya uzinduzi huo mara mbili, nikimaanisha hapa Tanzania bara, lakini pia kule visiwani na katika uzinduzi huo Tabia Maulid Mwita, waziri mwenye dhamana ya utamaduni na michezo Zanzibar, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi. Kwa sasa nihitimishe matangazo haya hapa kwa kuweka nukta, lakini saa 9 kamili tutaweza pia kuungana nao kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho kitaendelea katika uzinduzi huo pamoja na bei, kama ambavyo umeweza kumsikia afisa masoko Tunga Ally akisema kwamba muda huo ndipo sasa bei itakapofahamika, lakini pia kuweza kujulikana ni wapi na wapi tunaweza kufika kwa ajili ya kuweza kupata uzi huo kwa matajiri wa Chamazi. Ni mweupe, ule wa buluu ambao unawakilisha uchumi wa buluu, ama uzi wa tatu ambao ni mweusi. Mimi ni Akida Kilango, niko hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Azam TV.